Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunalihubiri neno lake ambalo ndilo ukombozi wa mataifa yote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu wa mbinguni apate kutubariki na kutuongoza katika kulihubiri na kulitangaza neno lake. Leo tutaenda kuangalia ishara za anguko la mtumishi wa Mungu. Ishara za anguko la mtumishi wa Mungu. Tumekwisha kuona ishara mbalimbali kwa watumishi wengi wa Mungu na tukaacha kuwaelewa hao watumishi, tukaweka viulizo ndani yetu na tukajiuliza ni kwa nini hao watumishi mwanzo walikuwa wakihubiri Injili, lakini walikuwa wakihubiri Injili ambayo ni ya Yesu Kristo isiyogoshiwa, lakini kipindi hichi kwa nini wanahubiri Injili isiyoeleweka ambayo ina viulizo ndani yetu? Hivyo basi kuna ishara mbalimbali ambazo zinaashiria anguko la mtumishi wa Mungu. Ishara ya kwanza ni kujizani kufika. Bwana Yesu asifiwe tena. Hii tunasema kwamba ni kujihesabia haki. Ni jambo baya sana unapokuwa mtumishi wa Mungu ukajiona kwamba wewe pale ambapo upo umefika, umefika na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kufika hapo ambapo umekwisha kufika. Jambo la kwanza, kujizani kufika, ndugu yangu, unakuwa umejidanganya mwenyewe. Kwa sababu gani? Hakuna mtu aliyekamilika. Mtu aliyekamilika, tunasema kwamba aliyekamilika ni Mungu mwenyewe. Hivyo mwanadamu hana ukamilifu wowote, bali ni Mungu ndiye aliyekamilika. Hivyo basi, kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 12 kinasema kwamba si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Mtume Paulo anasema hivyo. Hivyo basi, litambue lile ambalo Mwenyezi Mungu amekwisha kukushikia. Mtume Paulo yeye alitambua kwamba mimi nimeshikwa na Yesu Kristo Mungu kwa ajili ya kuhubiri Injili yake. Basi, hivyo basi, sio kwamba alikwisha kufika, kwa sababu jambo la kwanza yupo katika dunia hii. Ina maana yeye alijiona kwamba si mkamilifu, yeye apungue, Yesu ndiyo aongezeke ndani yake. Hivyo mtumishi wa Mungu, tupo katika dunia, sisi hatupo kamili. Kwanza tunatazamia ule mji ujao. Hivyo usije ukakosa mbingu kwa kujizani kwamba umekamilika. Bwana Yesu asifiwe tena. Ishara nyingine inaonyesha anguko kwa mtumishi wa Mungu ni tamaa. Tumekwisha kuona kuna watumishi wengi wana tamaa sana, watumishi wengi wana tamaa sana, ambao tunasema kwamba tamaa hiyo ilipelekea wakaja wakaacha kuihubiri ile Injili ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kitabu cha Tito sura ya 1 mstari wa 7 kinasema kwamba maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu, asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo hapa Mwenyezi Mungu amekwisha kuona maaskofu wengi wameshindwa kutambua kwamba wao ni mawakili wa Mungu, hivyo wamekuwa mawakili wa watu. Tumekwisha kuona na bado ya mambo yanaendelea kwamba askofu anapelekwa na fikra za watu na sio fikra za Mungu. Na jambo jingine kwa askofu, maaskofu wengi wanajipendeza nafsi zao, yaani anafanya kile kitu ambacho nafsi yake inataka na sio Mungu anataka. Mwenyezi Mungu amekwisha kusema katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 25 kinasema kwamba kwa kuwa mtu atakaye kuiona nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo mtu yule ambaye haishi na nafsi yake, huyo ndio ambaye anaweza akawa salama. Lakini huyo ambaye anaipenda nafsi yake, kile kitu ambacho nafsi nataka yeye anaenda huko, ndugu yangu, hauwezi ukafanikiwa, nafsi itakupoteza tu. Na kuna mtu ambaye amekwisha kuishi na nafsi akaishinda. Hivyo ukiona mtumishi yoyote ambaye kaishinda dunia, huyo ameikataa nafsi. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo basi, Kuna jambo jingine ambalo hapa limekwisha kusemwa kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni askofu pia, asiwe mwepesi wa hasira, kwa sababu tunajua ikiwa Mwenyezi Mungu si mwepesi wa hasira, basi na mtumishi wake inatakiwa asiwe na hasira. Tukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 9 kinasema kwamba usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Hivyo basi mpumbavu ni nani? Katika kitabu cha Zaburi sura ya 14 mstari wa 1 ni mtu ambaye haamini katika Mungu, mtu ambaye anaamini hakuna Mungu, huyo ndio mpumbavu. Mtu ambaye haamini kwamba hakuna Mungu, ina maana tunasema kwamba hizo ni roho za kishetani. Hivyo hasira inakaa kwa wale ambao ni wapumbavu, ambao wana roho za kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo tukiona mtumishi wa Mungu anakasirika, hata kama ni askofu, huyo tayari shetani anakuwa nyuma yake. Tumekwisha kuona askofu asiwe mlevi, askofu asiwe mlevi. Tumekwisha kuona wengi ni walevi. Mtu ukiwa mlevi ni kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena, kwa sababu ukiwa mlevi shetani atakutumia, utatoa lugha chafu, utatoa mambo mengi ambayo yatapelekea wewe utakosana na Mungu na pia na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena amesema kitu kingine katika mtumishi wa Mungu, asiwe mpenda mapato. Asiwe mpenda mapato. Mtumishi yoyote yule ambaye anapenda mapato hawezi akahubiri injili ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka. Kwa sababu gani? Amepewa pesa, ina maana hiyo pesa kama amepokea hiyo, tunasema ni kama rushwa. Rushwa inamfumba kinywa, ina maana ataenda katika matakwa ya wale waliompa rushwa. Ina maana atakuwa ameenda katika matakwa ya wanadamu na sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena kuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu analizungumzia, ishara. Tunaingia katika ishara ya pili ya anguko la watumishi, midomo michafu. Midomo michafu. Tumekwisha kuona kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya watumishi wa Mungu wanakwisha kuongea maneno mazito, alafu yale maneno mazito ilitakiwa waongee watu wawili wakiwa chumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tena yeye unakuta mtumishi wa Mungu yeye achagui mahali pa kuongea, ajui pale kuna watoto, ajui pale kuna watu ambao ufahamu wao hujakomaa, yeye ni kuongea tu, watu wanapofurahi yeye pale ndio furaha yake. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo katika midomo michafu kuna matusi, lugha chafu na maneno yenye ukali ambayo hayatakiwi. Kila neno ambalo linaongeleka kwa wewe mtumishi wa Mungu, tambua ikiwa Mungu amekuruhusu uongee, basi anajua yeye atalifundisha vipi, lakini katika hayo matusi Mwenyezi Mungu hayupo. Tukisoma katika kitabu cha Waefeso sura 4 mstari wa 29 kinasema kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo neno lililo jema lina neema juu yake. Hivyo unavotoa maneno machafu, ina maana limebeba dhambi juu yake, ina maana unakuwa unaweka laana juu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Tena jambo lingine hapo ambapo utakuwa umeongea hayo maneno maovu, tupate kujua utakuwa umekwaza watu. Kuna baadhi ya watu utakuwa umewakwaza, japo utakuwa haujajua, lakini kuna watu wanakwazika sana na hayo maneno ambayo ni maovu. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 3 kinasema kwamba tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo Mwenyezi Mungu anasema tusiwe kwazo, kwa sababu makwazo yanasababisha utumishi unalaumiwa, kwamba hata wale wa mataifa wanasema hivi, mtumishi wa Mungu kweli anafanya vitu kama hivi? Mtumishi wa Mungu kweli anaongea mambo kama haya? Hivyo Mwenyezi Mungu, hivyo mtumishi wa Mungu, jambo la kwanza, hashuhudiwi ubaya. Na ndio maana Samueli alisema nishuhudieni. Yesu Kristo naye akasema nishuhudieni. Paulo naye akasema nishuhudieni. Yaani pale paka watu wa mataifa wanakosa kumshuhudia baya yule mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena jambo la mwisho, watumishi wa Mungu, ishara ya anguko la wengi watumishi wa Mungu ni wivu. Tumekwisha kuzungumza sana hili swala Wivu, kwamba watumishi wengi wamekuwa na wivu. Wivu ukapelekea chuki, ukapelekea hasira, mwisho wa siku ukapelekea matengano. Kwa mtumishi yoyote ambaye anasema mimi ni mtumishi wa Mungu, wivu haupo ndani ya, kwa sababu wivu umuua mtu mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo wewe mtumishi wa Mungu, hepuka kuitwa mjinga, hepuka kuitwa mpumbavu, kwa sababu wewe ni wakili wa Mungu. Usiitwe mpumbavu kwa sababu ya watu, ya matakwa ya watu. Usiitwe mpumbavu kwa sababu ya mapato ya aibu. Watakupa hizo pesa, mwisho wa siku wataanza kukusema, wataanza kusema pembeni, kwa sababu wale wanaokupa pesa hiyo yote ni kazi ya mpinga Kristo. Wanatumwa kukupa pesa, ukichukua unaanza kuhubiri matakwa ya mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo tumekwisha kuona hizi ni ishara za anguko la watumishi wa Mungu, na watumishi wengi wa Mungu ndio wana ishara kama hizi. Hivyo epuka kupita katika njia zao. Bwana Yesu asifiwe. Tena baada ya kusema hayo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu awe pamoja nanyi.